Hali ya upatikanaji wa TEHAMA nchini ni nzuri sana, na kama tulivyosema katika taarifa zetu mbalimbali kwamba Tanzania tumeweza kufikia 94% ya maeneo yanayokaliwa na watu yana huduma za mawasiliano, na kwa kweli ukijaribu kuangalia na tulikotoka, hali ilikuwa iko nyuma sana. Kwa hiyo kuna juhudi nyingi ambazo serikali imefanya ikiwa pamoja na kuanzisha ule mfuko wa mawasiliano kwa wote ambao umefikisha mawasiliano katika vijiji vingi sana, na nafikiri katika kila kijiji kina huduma za mawasiliano.
Wakati unatueleza hivyo na kwamba tunaona kama unavyosema 90% ni zaidi ya 90 ni nyingi. Ni fursa zipi ambazo zinapatikana huko ili hata Mtanzania ambaye anatufuatilia aweze kuzinyakua fursa hizo?
Ya TEHAMA inatoa fursa nyingi, na fursa ya kwanza yenyewe kama sekta huwa ni mwajiri namba moja, na kama Mheshimiwa Waziri alipokuwa amezungumzia kwamba serikali imeanzisha atamizi, imeanzisha vituo vya kuwasaidia wajasiriamali kama vituo vya Soft Center viko katika maeneo mbalimbali, iko Mbeya, iko Dar es Salaam, ziko Mwanza na kadhalika. Sasa pale ni kwamba wale wajasiriamali wanawezeshwa na wakitengeneza zile bidhaa zao, tunaziita bidhaa au solutions, zile zinaweza kusaidia kuweza kutatua huduma changamoto zinazowakabili wananchi, na wakati huo wakajitengenezea ajira. Lakini cha pili ni kwamba TEHAMA inakuwezesha wewe mjasiriamali au mfanyabiashara kuweza kulifikia soko kiurahisi zaidi, ambapo usingeweza kufika au ungetumia gharama kubwa sana kulifikia. Kwa hiyo inapunguza gharama kubwa na kuweza kutengeneza faida kubwa.
Vipi katika upande wa maendeleo ya nchi?
Katika maendeleo ya nchi kama sasa, kama unavyofahamu kwamba serikali imekuwa ni mtumiaji mfano wa huduma za mawasiliano, na katika huduma nyingi sana za serikali saizi zinapatikana kwa kutumia TEHAMA. Kwa mfano, ukijaribu kuangalia kuna ulipaji wa malipo mbalimbali ya huduma za serikali kama umeme, maji na kadhalika. Mwananchi wa kawaida saizi hapati usumbufu. Matokeo yake ni kwamba anaweza akapata huduma wakati wowote akipatwa na tatizo, na anaweza akapata huduma. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba TEHAMA inaweza inachangia kwa kiwango kikubwa sana katika uchumi wa nchi yetu, na ni moja ya sekta ambazo zinachangia katika uchumi wa nchi kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mfano, kwa hivi sasa takwimu zinaonyesha kwamba mchango wake, yani ukuaji wake unakwenda zaidi ya 14.6%. Kwa hiyo unaona kwamba jinsi ambavyo ukuaji wa TEHAMA unavyokuwa mkubwa na jinsi ambavyo inavyokuwa inatengeneza fursa nyingi sana.
Tunajilinganisha vipi na mataifa mengine? Tuko wapi Tanzania?
Tanzania tuko vizuri, na hii imetokea toka mwaka 2003 serikali ilipoanzisha mamlaka ya mawasiliano Tanzania. Ukijaribu kuangalia tuna soko la TEHAMA la Tanzania liko katika ushindani mkubwa sana na ni tofauti na mataifa mengine. Private sector ipo na sekta ya umma inafanya kazi. Utaona kwamba tumetoa maboresho katika shirika la TTCL na kadhalika. Lakini kikubwa ambacho serikali inaona ni uwekezaji iliyowekeza katika miundombinu ambayo imeunganisha mikoa yote ya nchi yetu, lakini kikubwa zaidi imeweza kufika mpaka kila mpaka wa nchi ambayo inatuzunguka. Sasa hile imeweza kusaidia sana, kwanza kuziunganisha nchi nyingine, lakini jambo jingine la pili kuiunganisha nchi na mawasiliano na kupunguza gharama kwa kiasi kikubwa, na hizi fedha zimewekezwa na serikali. Kwa hiyo utakuta kwamba nchi nyingine hakuna, na mimi nafikiri Tanzania ni mfano namba moja ya kuwekeza fedha nyingi katika miundombinu ya kuunganisha mawasiliano katika kila sehemu.
Samson Mwela, wakati tunakamilisha maongezi yetu, pengine kwa ndugu zetu wa kule vijijini, namna gani nao wanaweza kuchangamkia fursa hizi?
Na kama nilivyosema kwamba watu wa vijijini saizi, kwa mfano ukijaribu kuangalia TEHAMA imetoa ajira hata kwenye upande wa fedha. Saizi mawakala wa fedha wako kila sehemu. Mimi nikienda kijijini kwangu kule sihitaji zaidi kwenda benki kwa sababu yani nimemuunganisha mwananchi wa kijijini na benki moja kwa moja. Kwa hiyo utakuta kwamba mwananchi yuko kijijini anaweza akafika, lakini jambo jingine la pili anaweza akafanya biashara. Na jambo zuri zaidi ni kwamba wizara yetu hii ya mawasiliano ina mradi mwingine ambao wa anwani za makazi na misimbo ya posta au post code.
Ndio.
Sasa ile post code unapofanya Biashara mtandao e-commerce, utanunua kwa sababu vile vifaa unavyonunua haviwezi vikapita katika mawasiliano. Kwa hiyo inabidi lazima utambulike pale ulipo ili uweze kufika kule, mzigo wako uweze kufika. Ni kama ilivyokuwa katika mataifa mengine ambayo unaona kabisa unaweza kununua mzigo uko Malawi lakini ukakufikia pale. Sasa haya ndio mambo, miradi ambayo serikali imeifanya na imetekeleza na tunakwenda vizuri zaidi.
Samson Mwela, kaimu mkurugenzi wa Tume ya TEHAMA, nikushukuru sana kwa kuweza kufika na kuzungumza nasi.
Asante sana.